Moja mstari wa kwanza pale.
Sura ya 11 na aya ndogo ya kwanza. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Anasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu. Okay, narudia. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndipo Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu yake kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Na Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro.
Asante kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Nina kipengele kidogo sana, kidogo sana kwa ajili ya sehemu hii na kwa ajili ya kufungua nafasi hii ya injili leo tunapoanza. Kitabu cha Yohana ni miongoni mwa vitabu vinne vya injili ambavyo vimeandikwa na mitume tofauti tofauti kwa utaratibu ambao manabii walikuwa wameweka. Ni ndani ya vitabu ambavyo viko kwenye Biblia katika vitabu 66. Katika hivi vitabu vinne ni vitabu vya Injili, na hiki cha nne kimekuja baada ya Yesu kuondoka, lakini Injili zilikuwa tatu, ikiwa na maana kwamba Injili ya Mathayo, Injili ya Marko na Injili hii ya Luka nadhani imekuja juzi juzi. Naposema juzi juzi, sio wakati wewe upo. Haleluya. Wakati Yesu ameondoka ndo amekuja baadaye. Kipindi cha kwanza alikuwa kama mwandishi. Yohana amebili kuandika sehemu ambayo kwanza Yohana kazi yake alikuwa ni mvuvi. Mathayo alikuwa ni mtoza ushuru. Bwana Yesu asifiwe. Luka alikuwa tabibu. Marko alikuwa mvuvi. Labda tungeweza kupata waandishi wengine wa vitabu, lakini hatukuweza kuwapata watu ambao tungeweza kupata injili yao tamu ni kama vile Petro ambaye alikuwa kila siku kutembea na Yesu. Kilichokuwa kimemsumbua huyu bwana ni kwa sababu alikuwa hajui kusoma. Haleluya. So tunapoongelea tabibu, unajua madaktari wao wanasoma, wana miaka mingi sana katika kusoma. Lakini tunaongelea mtoza ushuru, unajua ni watu ambao wamebobea katika fani ya kutafuta mapato ya serikali, ni wasomi. Basi na wengine hawa wavuvi, tunamuona Petro pia alikuwa mvuvi, lakini hakubahatika kuwa na elimu. Amekuja kuelimika baadaye. Lakini kilichokuwa kinamuongoza Petro zaidi ni imani yake na Roho Mtakatifu. Hicho kilimsaidia sana. Ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na Yesu, lakini akaandika nyaraka, yani akaandika tu barua ambayo ilitakiwa tuletee kitu kizima. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, baada ya hayo narudi kwenye kitabu hiki cha Yohana. Yohana ni mtu aliyekuwa amependwa sana na Yesu. Kwa nini amependwa sana? Wanafunzi watatu walikuwa wamependwa sana. Katika wale wanafunzi 12 walikuwepo wanafunzi watatu ambao hawa kabisa hata Yesu angeenda wapi Anatamani atoroke nao. Alikuwa Petro, alikuwa Yakobo, alikuwa Yohana. Hawa hata siku ile wanaomba malaika wanawashukia pale mlimani, tunaona kabisa wako watatu, wengine hawa wamebaki wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Kidogo nakupa kama historia ya Biblia ina mapana yake, hasa kwa wale ambao wamejifunza masuala ya theolojia. Basi watapata neema ya kujua kitu gani ambacho tunaweza kufundishana mahali hapa. Lakini ninakuletea kitabu hichi ambacho huyu bwana alimwandika Yesu kama nani. Yohana alimwandika Yesu kama Mungu, kuona mambo makuu yaliyokuwepo ndani ya Yesu, akasema hakika huyu si mtu wa kawaida. Kwa jinsi ya mwilini ni mwanadamu, kazaliwa na mwanamke, lakini hakuzaliwa na baba. Walipopima vinasaba vya Yesu, kama leo wanavyochukua damu ya mtu kupeleka kwenye vyombo vya kisayansi ili kucheki damu kwamba ni ya baba na kwamba ndani yake kuna damu ya mama. Ndani ya damu ya Yesu hawakukuta damu ya baba, walikuta damu ya mama tu, na ndio maana anaitwa nani? Mwana wa Mungu aliye juu. Na hakuna wanadamu ambaye hapa hata ingekuwa namna gani, lazima ukienda kupima watakuta kuna damu ya baba na damu ya nani, ila Yesu wamekuta damu ya nani? Ya mama tu. Haleluya! Nini upande wa pili haukuhusika. Kwa uumbaji wa namna ya Yesu kuzaliwa ilikuwa namna gani? Biblia inaelezea kuhusu habari huyu Yohana amemwelezea Yesu kwamba kilichokuja ndani ya Mariam ni uvuvio wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mariamu alichokitengeneza katika mwili ili tuweze kumpata Yesu ni kuleta, kuunganisha ile damu tu tupate mwili ambao ni jumba, lakini roho ya Yesu ikae ndani ya mwili huu ili aitwe kuwa Yesu, lakini ndani yake tunamkuta Mungu mbinguni. Sasa basi, kwa nini nimeanza kuelekezea hivi? Tunataka tumpate huyu Bwana alimpendeje? Alimwelezea kama nani? Unaona, ameeleza pale sehemu ya kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno. Sasa ukiangalia neno ni nani? Aliyekuwa amechukua pumzi ya kila kitu. Asubuhi tumejifunza kitu fulani cha kusema kwamba wewe ni sura ya Mungu, alafu tukaanza kutafakari sura ya Mungu inafananaje. Kama wanadamu wote, unajua Mungu kwa kadiri alivyotuumba kwa jinsi ya mwilini, sasa tumetofautiana. Haleluya. Tayari tunaona kabisa kuna mtu mwingine macho kama glory, mwingine pua ziko kama ngoma, wengine masikio kichwani kama pembe, hivyo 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 hivyo. Lakini sasa tunaanza kutafuta kwamba hivi ndio sura ya Mungu. Hatuipati sura ya Mungu halisi katika mwili wa mwanadamu, hapana. Ili itwe sura ya Mungu kwa sababu yeye mwenyewe ni roho. Kwa maana hiyo wanadamu wanatafutwa sura ya Mungu, kwamba pumzi ya uhai ndio Mungu aliyekupulizia, ndio huko kuna sura ya Mungu. Pige Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kama unavyodhani hivyo, no. Hilo nakupa kama information. Lakini sasa nirudi huyu bwana mwandishi katika kuanza sehemu hiyo ametuandikia sehemu ya kwanza matukio hayo, lakini nimeruka sana huku ili nisiweze kuchukua muda mrefu na kuja sehemu anapokwenda Bethania. Hapa kulikuwa na mwanafunzi mmoja, Biblia inasema alikuwa anaitwa Lazaro. Kwa nini kipindi cha kwanza Wakristo waliitwa wanafunzi, hawakuitwa Wakristo? Baada ya kuona wameshikamana sana na Yesu, watu wakawauliza hawa ni watu wa namna gani? Wakasema hawa ni Wakristo. Kwa hiyo hakuna Mkristo duniani ila wako Wakristo, tukiwa na maana kwamba mimi ni Wakristo ila mbele yangu kuna Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa wakasema hawa ni watu wa namna gani? Wakasema ni wanafunzi wa Yesu.
Haleluya. Sasa hawa wanafunzi wa Yesu, jambo gani limetokea? Huyu Lazaro alikuwa ni miongoni mwa ndugu watatu katika familia ya mzee asiyeandikwa hapo. Biblia inasema kwamba kulikuwa Martha na nani? Mariamu, alafu na yeye Lazaro mwenyewe. Hawa walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Kina baba wanakuwa 20,000, bado watoto, ambao ni hesabu inaweza ikawa mara 4 au mara 5 yake. Pana siri kubwa kwenye nafasi ya maandiko. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ninaporudi katika sehemu hii, nataka ujue kuwa mwanafunzi wa Yesu kuna faida. Faida ambazo leo wote unaokuja kanisani, unapokwenda kanisani, mwanadamu hawezi akajua kama wewe una faida. Nataka nikwambie, mwanadamu hawezi, anaona kama unachelewesha muda. Lakini tunaiona faida hawa watu walipomfuata Yesu, jambo gani lililotokea? Biblia inasema kwamba huyu mwanafunzi mmoja huyu ambaye anaitwa Lazaro, siku moja Biblia inasema kwamba akaugua. Najua wanadamu wote duniani wanaugua eti. Na yeye mwenyewe aliugua. Alipougua akakaribia kufa. Wakapeleka taarifa kwa Yesu, wakasema, Yesu, mwanafunzi yule umpendaye hawezi. Nani huyo? Lazaro. Kwa nini? Wasikiliza Yesu alichowaambia baada ya kumwambia Lazaro ni mgonjwa hawezi. Wanamletea taarifa mara ya kwanza na mara ya pili. Yesu anawaambia jambo moja. Ni kweli huyu Lazaro ni mgonjwa, lakini ugonjwa wake si wa mauti. Piga Yesu makofi. Kuna kitu nataka ujifunze hapo. Ugonjwa huo wake si wa mauti. Pale mbele amesema kwamba nimekuwepo ili Mungu atukuzwe katika ugonjwa huo. Maana yake ugonjwa uharibike, Lazaro apone. Anayetukuzwa mahali popote palipo na muujiza wa Yesu sio Bahati wala sio askofu, ni Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unajua wapendwa, watumishi wa Mungu, kuna jambo ambalo unajifunza wakati fulani huwa unafikiria kwamba okay, kumbe Lazaro asingekuwa mwanafunzi wa Yesu, ulifika wakati wa kuondoka wapi? Duniani. Alafu najileta wakati uliopo, maana ule ni wakati uliopita. Sasa wakati uliopo ni wangapi ambao wanakufa kwa kifo ambacho si cha mauti? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wanakufa kifo ambacho, kutana na kijana mmoja nampenda sana, Mungu ambariki, nilikutana naye hapa, alinipokea, lakini sasa mimi ni muda mrefu tulikutana si wapi, lakini akaniambia, mtumishi, hivi unifahamu, unikumbuki? Nikasema mimi si wala, kwa sababu watu wengi leo nipo hapa, siku nyingine utanikuta sehemu nyingine na sehemu nyingine. Kwa kuwakumbuka ni kazi, lakini ninyi hata tungekutana wapi mnanijua. Haleluya. Akasema mimi mguu wangu siku ile nakuja nilikuwa sitembei, mimi ndo mguu wangu ulikatwa ukawekwa pale, wakaanza kuutengeneza, yaani bones inaanza kuunganishwa upya. Huyu hapo, piga Yesu makofi. Haleluya. Ngoja nitakupa baadaye, ngoja uhondo usianze mapema. Baadaye. Haleluya. Ya, naona kwa wale waliofuatilia kuna picha fulani kwenye YouTube. Kiingia kwenye YouTube yangu kuna kitukio fulani kimetokea napo kimewashangaza watu kanisani pale. Bwana Yesu apewe sifa. Umeona wametoka wamebeba mtu na waambia huyu mtu ilikuweje? Wakaongea huyu mtu ni muda mrefu hatembei. Kwa nini hatembei? Wakasema tu aliugua, kaugua, kaugua, mwisho akaishiwa nguvu pia. Basi peleka hospitali, haiwezekani. Peleka sio, unajua kabisa dunia wanadamu wakishindwa hospitali huwa wana mchocho zingine wanazozijua. Wakapeleka huko na kwenye haikuwezekana. Biblia nani, yule jamaa ikabidi wamwambie taarifa tumpeleke kanisani. Wakampeleka huko walikohitaji, haikuwezekana.
Wakasikia sehemu nyingine, wakasema Bwana mpelekeni kwenye kanisa fulani, wakamleta pale kanisani. Muda ufa hapa, kuna madhaifu mbalimbali ambayo watu wametupiwa hapa, lakini mkajua kabisa huyu amekwisha. Ndio maana nimetangulia nimewaambia, akasema msiwafiche wale ambao ni wadhaifu, waleteni kwa Yesu, ila msiwalete kwa bahati, waleteni kwa Yesu. Mara Yesu atawatengeneza, mara Yesu atafanya mambo makubwa hapa. Yesu atakaye kushangaza wewe ndiye huyo huyo anayenishangaza na mimi siku zote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wanampelekea Yesu taarifa kwamba amekufa. Biblia inasema bado Yesu akaendelea na mkutano pale pale, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ndio akawaambia sasa twendeni. Anaondoka, anafika kwenye mji wa Bethania. Biblia inasema dada yake akamlaki, yani kampokea. Alipompokea kampeleka mahali na akawa na neno la kumwambia, akasema Bwana, ungelikuwepo ndugu yangu asingefanyeje? Sasa kuna neno nyuma yake. Maana yake nini? Wale ambao hawana Yesu, tukio litakapowapata, wapo hawapo? Pigie Yesu makofi. Kuna neno hapo. Biblia inasema wakamwambia Yesu, ungelikuwepo ndugu yetu asingalikufa. Lakini Yesu akawaambia, usiwe na hofu, mradi niko ulimwenguni, mradi nimefika hapo, ndugu yako atakuwa mzima. Hata kama alikufa atakuwa mzima. Lakini yule hakuelewa, akasema nafikiri uzima unaoongelea ni baada ya siku ya mwisho kurudi Yesu, huyu ndipo atakapofufuka. Akamwambia, sikukwambia kwamba mimi nilipokuwepo hapa duniani, nipo duniani tayari mimi nina uzima? Amini. Yule mama imani yake ni ile ya kusema Yesu atakaporudi. Sasa sikiliza, kuna mambo tunayotangaza hapa, tumekuja hapa, bado watu wengi wanasema Yesu atakaporudi ndio tuje tuokoke. Wakati uliokubalika kuokoka ni sasa, sio siku ile tena. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wamefika, anamwambia, walipompeleka kaburini, Biblia inasema kwamba Yesu akamwambia liondoeni jiwe. Yaani hapa ndipo pana kamtihani fulani. Hata ulikuwa na mpendwa wako, hata ulikuwa na ndugu yako, hata ulikuwa na mtoto wako, hata ulikuwa na rafiki yako, ukifika hali tete ambayo harufu inatoka, unaona mtu analia anavyokuangalia, analia anavyokukumbuka, lakini hawezi akavumilia ile harufu. Anafika mahali analia, alafu anakamata pua, alafu anatoka nje. Biblia inasemaje? Biblia inasema walimwambia Yesu, hatuwezi tukafunua nini, tukaliondoa jiwe, kwa sababu leo ni siku ya ngapi? Ya nne. Ndugu yetu huyu anatoa uvundo, ananuka. Sasa sikiliza, ni nani rafiki yako huyo? Ni dada yake, anasema nanuka. Alafu Yesu siye ndugu yake Lazaro, anamwambia hata kama nanuka liondoe jiwe, hata kama unaondoka ondoka, nibaki na yeye apate kuishi. Wanadamu waoga sana, wanakimbia kwa vitu vinavyotoa mvundo. Mwanadamu hata yeye mwenyewe unaona kabisa kidogo tu pana kidonda, panaanza kutoa uvundo, anaanza kutema mate, ni mwili wake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana tunawaambia njoni kwa Yesu. Njoni kwa Yesu. Nakumbuka siku ya kwanza nakutana na mama mmoja ambaye ghafla kawa mgonjwa huko alikokuwa, akawa mgonjwa, mwisho wa siku huyo akafa. Sasa sikiliza, nakwambia ushuhuda huu. Wakati amekufa, haraka sana mume wake alisema, hebu niwapigie baba mkwe na mashemeji. Aliwapigia. Ndugu yetu alikuwa mdhaifu kuanzia siku fulani, lakini ghafla leo amekufa. Mama alijimamiza kivyake, naye baba alilia kivyake. Yaani kifika mahali mwanaume akalia. Oh, na hapa naweza kawa anauma, hapa anauma, lakini anasema Lakini mama huko, wakatoka pale wakaja mahali alipo yule mama. Walipofika mahali ndugu yao alipo, wakakuta ni kweli, wanamgeuza hivi haiwezekani, wanamgeuza hivi haiwezekani. Kumbe kuna mtu amefanya tukio, ni tukio la ajabu. Tukio alilofanya, wamechukua akili yake, wamechukua ufahamu wake, alafu kuna kibibi fulani kimemchukua msukule, kimemweka mlangoni huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu tayari imefika muda, wanasema tayari inatakiwa azikwe. Lakini akakumbuka mama mmoja, mpaka leo yule mama sitamsahau.
Amen.
Akasema, mbona naona huyu ni kama hajafa. Wakamcheka, hata kwa Lazaro walicheka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakamcheka. Lakini yule mama akasema, ngoja tuende tupeleke taarifa kwa mchungaji. Waliposema wapeleke taarifa, wengine wakatukana, wengine wakasema vitu vyao walivyosema. Basi, lakini yule mama alisema mimi naenda. Kaenda, kafika, kanikuta, kaniambia mchungaji, samahani, pale kuna msiba, lakini ningeomba tu ufike. Ufike tu. Mimi siamini huyu mtu aliyepotea. Kama kweli amepotea, amekufa duniani, ukifika neema ambayo pengine Mungu alikupa utaona.
Amen.
Nikasema hapana, siendi kwa ajili ya msiba, na ni kwamba labda naenda kuona mtu, ngoja nifike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia ni kisa cha Lazaro, lakini na ni kisa ambacho yale yalikutana na mimi. Nikawa nakwenda, nilipofika pale muda umefika haraka sana, anasema jamani, inatakiwa tuage. Kama kawaida akina mama hao wanaenda, mama mwingine hata angalii sura yake kwamba yule alikuwa ni marehemu nani, si ndiguda zilikubengi ndipunula na akifika ameangalia tu jeneza, tena haangalii usoni. Akifika tu hey, hey, hasa nafika sehemu ile nikamwangalia, nikaona hajafa.
Amen.
Naangalia sura, kuangalia kwenye jeneza, hajalazwa mtu, amelazwa mgomba wa ndizi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mkutivifu. Mgomba mnasemaje? Chitindi?
Chitimba.
Chitimba. Oh, eh? Yaani nakwambia hapa hata wao wenyewe hawajuani.
Timba.
Hai. Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikapita. Nilivyoona mbona kule kwenye jeneza naona
Timba.
kuna chitimba. Hello? Hapana, siamini. Ikabidi haijawahi tokea. Kwanza wanaweza akasema huyu bwana namna gani? Unapita unazunguka, alafu baadaye ya kwamba upotee najianza tena. Siamini macho yangu. Ninapopita mara ya pili nikaona mule ndani pale ambapo ni pana, unajua wanafunuaga pale kichwani.
Amen. Amen.
So naona tena pale chitimba kimepotea, mbwa. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia, mwanangu, angalia nyuma ya mlango. Naangalia nakuta kuna kibibi fulani kimemkandamiza yule mama ukutani namna hii.
Amen.
Anataka pige kelele hawezi. Anataka fanyeje hawezi. Nikasema nifanyaje bwana? Mpaka kuna jamaa mmoja aliyekuwa na yeye anafuata akanisukuma sasa. Unashangaa shangaa, hebu twende mbele. Juu anakimbilia tu kwenda kuzika, kumbe haziki mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo ambalo lilinishangaza. Nilipoona tukio nikasema aha, kumbe ndivyo ilivyo. Basi nikapita mara ya pili, ya tatu. Ile mara ya tatu ndo wanamalizika, nikamwambia samahani, naomba niombe, huyu dada hajafa.
Amen.
Wakasema hajafa. Wakasema huyu amechanganyikiwa, kacheka.
Kabisa.
Nikamwambia wewe acha. Mmoja, baba mmoja aliongea jambo moja la ajabu. Akasema sikiliza, hebu si Sema mbele yetu, hebu tuache afanye anachofanya, akishindwa tumshughulikie. Wakati fulani Bwana Yesu asifiwe. Mwacha tuambie, akina kishindwa tumshughulikie, maana si yuko katikati, watu wako pembeni ya na mimi nikawa mkao wa kushughulikiwa. Haleluya! Tayari nilipofika pale wakaona siombei hata pale, nanyosha mkono nyuma ya mlango, niliposema kwa jina la Yesu, nikaona bibi moja likaa kule. Yaani bibi, unajua watu wamegawanyika.
Amen.
Ameshika huku kule, mnamuona yuko kule Anaosha vyombo, kumbe ndo sio kuosha vyombo, Kumbe ndo anamfungafunga kule.
Analia. Analia.
Unaona amepambana na chombo, nafikiri haya ni maukoko yaliyong'ang'ania kwenye nini, kwenye sefuria, kumbe ndo anang'ang'ana kwenye mdomo wa mtu.
Amen.
Nikaona kule kule anakoosha vyombo ti anaanza kelele, we unatunguza nini?
Amen.
Nikamwambia mwachieni huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwachieni, kama hamwachii unakufa saa hii. Na kuanzia sasa chomoka huko, njoo hapa. Akatoka mbio akaanza kudondoka hapa. Anapodondoka na mimi nikafunua lile jeneza, nikaona mama watu akakaa kwenye jeneza. Wale waliokuwa wanataka wanasema wanampenda, wale ambao walikuwa wanasema wanampenda, wana mbio hawa, wakaanza mbio. Nikamshika mkono moja kwa moja, nikawaambia mpeni chakula, nenda bafuni aoge.
Amen.
Yule bwana nani, dada yule kaoga vizuri, akakaa pale na mimi pale, wakati wamepanga sasa kikao chao ili waniite, na mimi nikampigia bodaboda.
Amen.
Baadaye ya kutoka na gari nikampigia njoo, akaja, nikamwambia haya, jipakize, kwa sababu naona kabisa mili yetu hii iko kama moja, angalau ingekuwa kama mwinjilisti wangu pale kidogo ningeshindwa hata kujificha. So mimi nikawa napita kwenye upenyezo fulani, huyo nikakaa, huyo nikaondoka.